Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu ambayo imeandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unajipatia taarifa zetu muda wowote saa 24 popote pale ambapo unapokuwa ukiweza kuhitaji kuweza kupata taarifa za kimichezo, basi chaguo la kwanza linakuwa ni Winner Media, sehemu pekee ambayo utakuwa unapata habari zenye uhakika saa 24 ndani na nje ya Tanzania, unakuwa unaweza kuzipata. Pia unao nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu, kuweza kuniambia unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandika unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandika unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment, kama ilivyo kawaida yetu tunapokuwa tukiweza kukutana ndani ya Winner Media. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wakiendeleza kuwa kileleni mwa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na pia bado wakiendelea kushiriki kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia bado wakiwa ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe ya kwamba Young African licha tu ya kuweza kufuzu kwenye michuano ya makundi kwenye hatua ya makundi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kuweza kufanikiwa kuweza kutinga hatua ya robo finali, lakini pia Yanga wanahitaji kuweza kusogea juu kabisa ya kilele cha kundi, pia kuhakikisha kwamba wanakuwa katika nafasi nzuri zaidi. Sasa kuna mambo ya kadha wa kadha ambayo yameweza kujitokeza sasa hivi kwa Yanga kuhusiana na mchezaji wao ambaye alikuwa kinara hatari kweli kweli, nchi nzima iliweza kumuimba na kila mmoja aliweza kumuona kwa sifa zake na ubora wake, na mwisho siku akaweza kutangaza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa na kutumikia kule nchini Misri. Anazungumzia si mwingine bali ni Fiston Kalala Mayele. Unafahamu ubora wake alipokuwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa ni kamba, yani nyavu zilikuwa ni rafiki yake, lakini baada ya kuweza kudondoka kule Pyramid, changamoto alizokuwa akiweza kuzihitaji kupata changamoto mpya, ni kweli changamoto ameenda kutana nazo na zimekuwa ni changamoto kweli kweli. Pyramid wana hali mbaya kwa sasa baada ya kuweza kuondoshwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kutokana na alama ambazo tuko nazo zimewashindwa wao kuweza kufanikishwa kufuzu kuelekea hatua inayofuata, hatua ya robo finali, hivyo wameishia hatua ya makundi. Sasa mshambuliaji huyo imezuka tetesi na taarifa hizi zimeenea sana katika mitandao ya kijamii. Nikaona si vyema nikusogezee uweze kujua ni yapi ambayo yanaendelea au yapi ambayo yanajiri kwa sasa kuhusiana na Fiston Mayele. Inasemekana kwamba mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga Fiston Mayele amewasilisha barua kwenye management ya klabu ya Pyramids kwa ajili ya kuhitaji kusitishiwa mkataba wake. Unaambiwa vyombo mbalimbali vya habari kutoka Misri vimeripoti kuwa Fiston Mayele hana furaha kuitumikia zaidi Pyramids na amefanya mazungumzo na management yake ili kupata changamoto nyingine akiondoka Pyramids. Taarifa za kuaminika ni kuwa Fiston Mayele anautaka usimamizi wa klabu ya Pyramid ya nchini Misri Kuweza kusitisha mara moja mkataba wake ili kuweza kutafuta changamoto mpya ambayo ameona ya kwamba pale Misri mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Ikumbuke kwamba wachezaji wa Kitanzania wengi ambao waliweza kuondoka kwenye vilabu hivi na mara nyingi wamekuwa wakiweza kurejea. Tuliona kwa Fiston Kalala Mayele, tuliona kwa Clatous Chota Chama aliondoka Simba kenda Berkane. Kuna mtu kama Tuisila Kisinda aliondoka kenda Berkane, na wengine kibao, lakini hatimaye wakaweza kurejea kama kina Luis Jose Miquissone. Ategemee ujio wa Fiston Kalala Mayele akirudi Yanga ama atakwenda kwa wapinzani wao Simba Sport Club, kutokana na kauli yake kwamba Yanga ndio kikwazo kikubwa sana kwenye soka lake baada ya kumtupia majini. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unalionaje hili la Fiston Kalala Mayele? Wewe umechukua kama ni wewe unafikiri nini ambacho kinamkwaza Mayele kushindwa kuweza kuonesha ubora wake kama ilivyo?